Ndugu mtazamaji, ninaendelea kukukaribisha katika vipindi vyetu vya Trauma TZ, na leo tunaendelea kujifunza mambo ya muhimu sana ambayo yanakusaidia wewe katika maisha yako, lakini pia na jamii yako kwa ujumla. Na leo hii tutaanza na kitu cha muhimu sana ambacho kinahusiana na ubongo. Unajua kwamba kuna maeneo makubwa matatu ya ubongo, na hayo maeneo ndiyo ambayo yanakusaidia wewe ufanye vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya. Na leo tungetamani tuyaone hayo maeneo matatu ili ujue namna gani ambavyo unaweza ukautumia ubongo wako vizuri ili ulete manufaa makubwa katika maisha ya sasa, lakini pia ukinufaishe kizazi cha baadaye. Na katika eneo hili la ubongo, maeneo matatu ambayo ninaenda kuyazungumzia, nitakuwa nachanganya na lugha ya Kiingereza kidogo, lakini nitakuwa nafafanua vizuri. Haya maeneo kama unavyoyaona, eneo la kwanza tunaliita ni brain stem. Katika ile eneo la brain stem ndio eneo la kwanza kabisa ambalo linaanza kutengenezwa mtu anapoumbwa. Na eneo la pili tutakaloliangalia linaitwa emotional state au jina lingine tunaliita limbic system. Hili pia ni eneo la pili au tunasema ubongo wa kati. Ule mwingine tunaweza tukasema ubongo wa nyuma, alafu hii limbic system ni ubongo wa kati, alafu kuna eneo la mbele, ubongo wa mbele ambalo hilo tunasema ni executive state. Sasa kumbuka binadamu ana ubongo ambao unatofautiana na wanyama wengine. Sasa haya maeneo mawili brain stem na limbic system au ubongo wa nyuma na ubongo wa kati, karibia kila mnyama anao. Ila tukija kwa binadamu, kinachomtofautisha binadamu na wanyama wengine ni huu ubongo ambao ni executive state. Katika huu ubongo ndio tunasema pia human brain, huu ndio ubongo wa binadamu. Sasa kanuni ya ujenzi wa ubongo unaanza ule wa kwanza, na ule wa kwanza huwa unajibiwa na swali moja: je, niko salama? Am I safe? Hiyo ni ule ubongo wa nyuma au wa kwanza. Huu ubongo unaofuata, swali ambalo ubongo huu mara nyingi unajiuliza, am I loved? Ndio maana utakuta ule wa kwanza mtu anajiangalia kama yuko salama, alafu ili eneo la pili linahusika zaidi na mtu kama anapendwa. Ndio maana kila mtu duniani anapenda kupendwa, hakuna ambaye hapendi kupendwa. Ukiona mtu hapendi kupendwa, huyo ujue ana changamoto nyingine ambayo pia anahitaji tumsaidie. Lakini ile ya kwanza, mtu yoyote, hata wewe ulipo hapo unapoendelea kuangalia video hii, umejisikia kwamba uko salama, ndio maana unaangalia. Lakini likitokea jambo lolote tu, unaweza ukaacha kuangalia hii video ukaendelea na jambo lingine au ukakimbia. Hiyo inaonyesha kwamba muda huo utakuwa haupo salama. Sasa lile eneo la tatu ambalo tunasema ubongo wa binadamu wenyewe unahusika na what can I learn from this? Je, naweza kujifunza nini kutokana na hichi? Ule ndio ubongo ambao unahusika na mantiki, kufanya maamuzi, kutatua matatizo. Ule ndio ubongo wa binadamu wenyewe. Kwa hiyo mzazi au mlezi unapohusika na mtoto, jua kwamba unachangia katika kujenga hizi ghorofa tatu za ubongo. Yaani hizi unavyoziona unaweza tukasema ni ghorofa tatu za ubongo. Kwamba ghorofa ya kwanza inajiuliza nipo salama? Ghorofa ya pili, je, napendwa? Na ghorofa ya tatu, naweza kujifunza nini kutokana na hichi? Sasa kwa nini tunajifunza hizi ngazi tatu za ubongo? Hizi ngazi tatu za ubongo, kuna muda hii ghorofa ya tatu haiwezi kufanya kazi vizuri kama hizi ghorofa mbili hazipo vizuri. Wewe mwenyewe unajua kwenye nyumba yoyote kwamba ili ufike ghorofa ya tatu lazima zile kutakuwa na mlango wa kupita kwenda ghorofa ya kwanza, alafu unapandisha unaenda ghorofa ya pili, ndipo uende ghorofa ya tatu. Kwa mantiki hiyo, milango ikifungwa kwenye hizi ghorofa mbili za mwanzo inamaanisha huwezi kufika ghorofa ya tatu. Na ubongo wa binadamu unavyofanya kazi ndio hivyo hivyo, kwamba eneo la je, niko salama lisipokuwa vizuri, ambao ni ubongo wa nyuma, na la kati, mtu akijisikia hapendwi katika jamii yoyote, huyo mtu hata kujifunza hawezi. Ndio maana tunawahimiza wazazi kwenye malezi nyumbani, tukiwa kule shuleni, walimu wanapofundisha watoto au maeneo mengine yoyote ambayo unataka watu wajifunze, hakikisha muda wote hili eneo ambalo tunasema ni la ubongo wa binadamu liwe limefunguka, na haya mengine ya chini yawe yamefunguka, hayajafungwa. Hapo ndio ujifunzaji unatokea. Hii ni dhana muhimu sana, na tunapoendelea tutaona inamaanisha nini, kwamba ubongo upo katika ngazi tatu, wa nyuma, wa kati na wa mbele, na ubongo unaomtofautisha binadamu na wanyama wengine ni ubongo wa mbele.
Huo wa mbele usipokuwa vizuri au ukiwa umefungwa, huyo mtu hawezi kujifunza na pia hawezi kufanya mambo ya mantiki. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa haya maeneo, kwa sababu itakusaidia sana utakapoendelea kujifunza katika vipindi vyetu vya Trauma TZ. Asante sana na ninakukaribisha sana tuendelee kutumia ubongo wetu kama ambavyo.